Katika kusherehekea kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa, mwimbaji star Gigi Money ameamua kupita barabarani na kugawa chakula pamoja na nguo kwa watu wasiojiweza, hasa upande wa kiume na upande wa kike. Baada ya pale, Gigi alizungumza na waandishi wa habari na kueleza sababu ya yeye kufanya hivyo, huku akieleza inamkumbusha maisha ambayo amewahi kuyaishi kipindi cha nyuma. Huyu hapa star Gigi Money akifunguka kuhusiana na jambo hili.
Tumetoa chakula, tumetoa nguo za ndani, crop top, tight, boxer kwa watu wa kiume.
Unafanyaga siku zote.
I think kuna vitu vidogo sana, they say little thing called love, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini mahitaji madogo madogo sana yanatutatiza binadamu. Kama mimi mwenyewe nimekuwa kwenye mazingira na mamangu alikuwa hai, unanielewa? Kwa hiyo najua hiyo hali. Au unakuta labda mtoto wa kike nguo ya ndani inamtatiza, tunapata period kila mwezi, unaelewa?
Yeah.
Kuwa mtaani hakumaanishi kwamba wewe period imekata.
Okay.
Unanielewa? Yaani bado utapata period, utapata siku zako. Hedhi ni kitu ambacho amekiumba Mungu. Kwa hiyo sio kila muda, kila mwaka mimi nikienda nitoe pedi, sababu sina kampuni ambayo nasimama nayo. Hapana, naweza kufanya vitu vingine. Na nahisi hata kwa sababu yao wameweza kunifanya nimepata riziki.
Sure.
Na hawajui. Mimi nilienda sehemu kwa ajili ya kuomba sponsorship. Nilivyomwambia tu Jay, na shida. Nataka kuwapa kitu watu ambacho labda hawategemei watapewa na mtu tu barabarani. Kwa sababu hakijakaa kwenye thamani sana, ila mwanamke ni vazi la ndani, mwanaume vazi la ndani. Yaani wewe unaweza ukavaa nguo zako nje, ila ukivua nguo kama nguo yako ndani mbaya, yani wewe ni mbaya. Umeelewa? So I was like, let me do this. Na kitu kingine kinachomtesa sana Mtanzania, unaambiwa Mtanzania amani yake ni tumbo. Ikiwa tuna njaa tunafanya chochote. So Mtanzania, mimi duniani. Homeless people au watu wenye uhitaji au wanatuoshia magari na kutuambia sijui nipe buku 200. Sio kila mtu anakupa nao, lakini kama unaweza kuwapa wote kwa mara moja zaidi ya 200, ndio nimeona. Alafu birthday yangu hii pia I think nimefanya vitu vingi vya kumpendeza Mungu, vya kutokumpendeza Mungu pia. Unajua mimi binadamu nishatumia gharama nyingi kwa ajili ya kutaka watu wanione boss baby mjini, taka master wenzangu waje, lakini kuna muda mwingine unapata fedhea, unapata makasiriko, hasira.
Yeah. Sure.
They don't really appreciate unachokifanya, si ndio?
Yeah.
Ile ni pesa na yale ni mapambo na ile ni thamani unawapa. So this time I just see like instead of kwenda kuwatafuta na kualika mialiko, nilipie kadi, ni print majina yenu moja moja. Maana kila mtu ana jina lake, naanza na Shiva, mwingine ni Aoma, mwingine anaitwa Nganga Nganga, mwingine Kwasu. Kwa hiyo unakuta hawa Wachina ni product tu na sisi wote ni Wachina.
Sure.
Yaani wewe ni wasanii msanii, unajua wewe Mchina si umeimportiwa, mwenyewe niko imported hapa.
Ndio.
Kwa everybody is special. But what about these people? Are they feeling special like we feel navyoalika, navyowafuata, navyowapikia, kwa sababu unashona gauni unahisi you are so special? No. But these people, they never knew nakuja, they don't know me, but I feel home, bro. I feel love kwa mara ya kwanza. Yaani unajua ile kuna mtu anakuja kwenye party yako anapendeza kuliko wewe sasa.
Ndio.
Anakunyong'onyeza. Unamwangalia, wewe nilikutuma. Hujui kama ile rangi nimevaa birthday girl. Hayo yote ya nini tuamke asubuhi kwenye viblacket vya kutrend. So this time I think si kama tutokula bata. Tunakula bata tena, nahisi ni Alhamisi ijayo. Jini elemwa pale.
Ndio.
Kinanuka mbaya. Tunajua nikishusha nashusha chupa.
Ndio.
But before sijafanya hivyo, nimefanya nini cha kufanya hata mtu aseme Gigi kweli birthday yake this time kakua. Mimi nataka watu waone ukuaji wangu tu.
Okay.
Sababu nishafanya mengi baba.